Kusema ati huyu ni maskini, sasa yeye anaruhusiwa kuvunja sheria?
Habari yako?
Hapana.
Habari ya kazi.
No, si hivyo.
Kuna mtu mwingine ameweka nini hapa kama wewe? Nani amekwambia uweke hapa?
Ni kuwekelea
Ya kuweka hapa?
hiyo Freddy.
Eh?
Sijui kama mnajua Freddy. Yeah.
Freddy. Sasa ambia Freddy umeshikwa kwa kuweka hapa. Chukulia huyo hatua. Tunaomba tukushike kwa heshima. Kwa sababu tukianza kuruhusu hawkers kila mahali, kutakuwa soko Nairobi kila mahali. Wewe ukuje hapa, mwingine akuje hapa, wengine wako huko. So tunaomba tukuchukulie hatua kwa heshima tu, ili iwe funzo kwa hawkers wengine. Ya Uhuru Park, watu sasa hawkers kwa sababu walinitusi wakaona wameshinda, waka create a lot of chaos, a lot of embarrassment, a lot of insults, just to win the sympathy of the passerby. Pedestrians wahurumie. So tumeamua wacha sasa tuwachukulie hatua, kwa sababu tumekuwa tukiwaelimisha, tukiwazungumzia, watu wanaona ni kama tunawaharas. Sasa wacha tuwashike kwa kuvunja hiyo sheria, kwa sababu sheria imewekwa ili sisi tuweze kuimplement, kwa sababu wanauza wakidampo hapo, takataka yote ya biashara yao ni hapo, na wanafunga njia, also creating a disturbance. Wewe ndugu, habari yako?
Salama.
Kuna hawker mwingine mnaona hapa eh? So tunaomba tukushike kwa heshima, kwa sababu tukikuruhusu hapa, mwingine ataweka hapa, mwingine ataweka hapa, wataendelea kupanda. So naomba tukushike sasa.
Sasa nikuulize maswali.
Uliza.
Sasa unajua mimi sikuwa najua kama huku kuna gavana na mimi nimeambiwa.
Hapa angalia, hawking inafanyiwa back lane.
Okay.
Hapa si back lane. Eh? Wewe unaona hapa ni back lane? Eh? Kuna mahali wameandika hawking allowed here. Hapa ni Uhuru Park nje. Yeah. Kuna mahali wameandika kumeruhusiwa. Alafu hizi makaratasi wakati wanatoa, si wanatupa along the way wakitembea. Kwa sababu dustbin zimeibwa. So naomba tukushike kwa heshima tu. Leo wacha tukushike na pia tunaingia town. Wale hawkers ambao walikuwa wanapiga kelele wakitusi, hata wewe unawajua, hata umeona hiyo video. So wacha tuwachukulie hatua leo. Kila mtu leo tunamshika ambaye ni hawker amevunja sheria. So tunaomba tena na wewe. Beba mizigo yako. Nisaidie kubeba hizi. Funga hizi, funga hizi tena na wewe. Ni leo ndio umefungua siku ya kwanza?
Ha?
Leo siku ya ngapi?
Sasa hii ndio wiki ya pili
Wiki ya pili hapa hivi.
lakini napanga na mkubwa wangu ndio
Mkubwa wako ni nani?
Geoffrey Mosiria.
Leta namba ya mkubwa wako nimpigie simu. Leta namba ya mkubwa wako. Aje? Wala kufanya kazi kidogo.
Ya kuchapa job.
Yeah, kwa sababu sasa ukiambia watu wafanye the right thing wasema tunawaharass. Hapa kuna hawker mnaona? Sasa mbona huyu akuje kuhawk hapa? Honestly.
Maelewano.
Ungemsamea tu.
Yeye pia anatafuta maelewano. Yeye unajua Mosiria
Unajua ndio shida tunao wa Kenya. Ukifanya the right thing, ukiwaongelesha wanaanza kukutusi. Mimi nimetusiwa kwenye mtandao kwa kuambia hawkers waende backlane.
nilikuona pale aka
Wakasema ati Nairobi ni ya chokora na hawkers. Sasa wacha tuambie Nairobi iko na wa Nairobi.
yeah.
Na order ni lazima. Kisumu utapata hawker kwa street? Hakuna hawker hata mmoja Kisumu. Mbona Nairobi ni capital city alafu hawkers wako kila mahali?
Lakini maelewano. Unajua population ya Kisumu pia huwezi compare na Nairobi. Unajua population iko big.
Lakini sasa turuhusu hawkers wakae kila mahali.
Bora tu uweke sheria
Si vizuri
Kuna sheria, angalia, kuna hebu nikuulize, kuna backlane.
alafu nawaambia
Mbona wasikae backlane mahali wamewekewa?
ukimwambia kaa hapa, kama solution iko, hiyo hakuna shida.
Kuna backlane.
Kama solution iko, brother, kama solution iko, umejua mtu hawezi kuletea problem na ana solution. Kama ana solution ndo napinga, lakini kama solution iko, hiyo haina ngori.
Oye, msiweke kwa gari. Msiweke kwa gari.
sasa, ungeongea na boss umwambie nimekosa, iko hivi na
Oye, msiweke kwa gari.
Alafu Mosiria.
hivi.
Wacha niongee na boss wake sababu huyo hana makosa.
Alafu Mosiria kitu
Oh, ako na boss wake.
Waeke pale pamoja na huyo niongee na boss wao. Ndio umeharibu. Mnaambiwa mfanyie mahali 0 0
0100 0100 603 046.
603 046. Naitwa nani?
Anaitwa Derek.
Na hii ni kampuni ya Airtel ambayo ni kampuni inaweza kutafuta mahali mnafanyia kazi. Ngoja kidogo tu. Sasa nao.
Ya Fred na ni Derek.
Kuna hiyo friend.
Hello.
Halo, habari yako Derek?
Salama.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi.
Huyu nakuonaje mcho?
Wewe ndio umeleta hawkers hapo nje ya Uhuru Park.
Nje?
Hapo nje ya Uhuru Park umeona hawker mwingine?
Ya kuelewa?
Nakuuliza hivi, hawa hawkers wako ambao umeweka kando ya barabara nje ya Uhuru Park, kuna hawker mwingine umeona hapo nje?
Eh. Eh.
Tukiruhusu hawkers wote wakuja hapa hivi kutakuwa sawa kweli?
Kuna site yenye niliwaambia waeke hapo juu kuna wengine.
Lakini hii si ku encourage hawkers wakuja hapa. We nani alikupatia ruhusa ya kuweka?
Niliambiwa kampuni iko na license ya Parato.
Hakuna mtu ameruhusiwa kuhoka hapa nje ya Uhuru Park.
Eh.
Hawkers wote wanaenda back lane.
Barclays.
Waende pale back lane. Sasa hawa tumewashika na watafikishwa kotini kwa kuvunja sheria.
Unisaidie tu kuwaonyesha penye wanafaa kuweka.
Ile kuwasaidia na wasaidia, ninawaongelesha kesho tena mnarudi, tukikuja kuongea mnaanza kututusi mkisema kwamba sisi tunaangamiza maskini, sisi tunadhulumu maskini.
Ah.
Sasa watu wameanza kutumia kadi ya umaskini ndio tusifanye kazi, kwamba hawkers wakuwe kila mahali. Mpaka viongozi wameanza kusympathize na nyinyi wakisema kwamba tunawadhulumu. Sasa wacha tuwashike hawa na ndio ikuwe funzo kwa hao wako town, kwa sababu wa town pia nawaendea saa hii.
Ah,
Tuwashike wote waende backline.
kiongozi.
Ah.
Hello.
Yes.
Mimi naonanga kazi yako na siwezi dharau.
Wewe unataka kutoroka? Aha.
Hapo asitoroke, mimi naonanga kazi yako.
Ah.
Hata venye umenipigia nimeshangaa, hey, Geoffrey la amenipigia.
So naomba ufanye hivi. Wale wote wameweka hapa Uhuru Park hao nimewashika, wale umeweka kwa walkway watoe.
Eh, leo wacha niwatoe.
Wewe madam kuja hapa.
Leo wacha niwatoe.
Yeah.
Iko.
Wewe fanyeni hivi. Kwa sababu nyinyi ni kazi mmepewa na mnatafuta. Na sitaki muende mfikishwe kotini mwanze kulia kwamba mnadhulumiwa, hamna hata cash bail. Kila mtu achukue mizigo yake. Muende back lane. Unaona town? Kwa back lane, si frontage, kwa back lane. Mtauza na wateja watanunua. Sasa hapa nje ya Uhuru Park hapa tukianza hivi, hawker watajaa kila mahali. Hata sasa hivi tunaenda CBD. Wale wote wameoccupy walkway lazima waende back lane kwa sababu hapo ndio wameruhusiwa kufanyia biashara. Sasa and we must do the right thing. Kila mtu achukue mali yake na mtoke hapa kwa sasa. Kila mtu achukue mali yake.
Chukua. Umesamehewa, sawa? Ukipatikana hapa siku nyingine tunawashika.
Komanda, hawker yote asikie hapa nje.
Yenye chifu amesema mpatikane parking. Mkipatikana hapa tutawachukulia hatua.
Kijana, nafikiri uko na masikio.
Na umesikia?
Ah, nina masikio mimi.
Usijiibe tena.
We, si tumeelewana na wewe? Upatikane wapi?
Kwa back.
Hawkers wanafaa kuwa back lane.
Back street. Ama back lane.
Sasa muende pale back street. Wateja watanunua hizi lane zako na wataya nini? The same applies na huyu madam. Tokeni hapa kwa sasa.
Nenda msamehe.
Mtoke. Sasa
Amesema hafai kuwa hapa.
hamfai kuwa hapa. Madam, mwambie hivyo. Mwambie hamfai kuwa hapa. Twende hivi pia wale wa pale juu tuone kama wametoka ama wamekuwa nini. Direct waende wafanyie mahali wengine wako pale, mahali mmewadesignate. Sawa sawa mama? Waende mahali wengine wamedesignatiwa na wao hapo. Sawa? Ile side nyingine ya nini huko kwa bus station huko kuna mahali walidesignatiwa. So, hutaki kuelekezwa mahali pa kufanyia kazi? Sawa, mtafutie mahali hata space pale mahali wakati wengine wako. Madam. Madam. Unataka tupe solution. Hata huyu mtoto anaweza chomeka. Pia msaidie huyu. Hakuna shida kuchomeka. You are okay kuchomeka? Sawa sawa. Kwa heshima tu.
So, oye, askari mkae hapa mhakikisha hakuna hawker kwa hii side na ile side. Sasa sawa. Kwa wale wanijui, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hapo awali kuna wale hawkers ambao walikuwa wameoccupy walkway. Nikaenda kuwatoa town, wakanitusi, wakanikejeli, na mimi nikuambia tu watoke waende backlane, si kuambia kwamba wafunge biashara ama waende nyumbani. Nikaona hiyo video nikaweka kwenye mtandao nione Wakenya tunafikiriaje, what's your opinion about hawkers being all over CBD? Wengi wamenitusi wakisema na dhulumu maskini. Nauliza, kwani kuwa umaskini ni tikiti? Is it a ticket to break the law? Kwamba wewe ni maskini uvunje sheria, tuendelee kuishi na hiyo. Yaani kadi ya umaskini, hiyo kadi ya umaskini ndio imefanya vitu zinaharibika. Mtu anakuja anaweka tu, anafunga kwa barabara yako, mtu anaweka illegal dumping site, wanaanza kuweka takataka kwa estate, ati wanatoa ile mahali wanaenda wanauza, wanaacha uchafu hapo, watu wanateseka. Tunasema ati hao ni maskini wanatafuta. Kadi ya umaskini ndio imeharibu nchi. Sisi wenyewe binadamu, wananchi wa Kenya, ndio tunaharibu nchi kwa kusema kwamba wacha endelea kuvunja sheria, bora anatafuta ni maskini. So if we must have a clean city, a city of order. Watu lazima watoke kwa walkway. Hawkers lazima watoke kwa walkway, waende wafanyie biashara backlane. Ukiangalia hapa ni Uhuru Park. Sasa hawkers wamejaa town, wameanza kuja Uhuru Park, wamejaa kila mahali. This is a walkway. Huyo ni mtu anapitia hapa. Open cooking hairuhusiwi. Huyo ni mtu anapitia hapa. Watu wakati wamejazana wanatembea, hii mwangukie itachoma mtu. So
Sasa unaanza kufikiria kuna kitu.
ideally town hawkers wako na mahali wametengewa kufanyia biashara backlanes, lakini kuna wale wanataka kufanyia hapo biashara, wanataka tu waende huko mbele wafunge biashara, wauza haraka haraka waende.
Kwa hivyo.
Alafu mtu anakuja duka yako unauza bag na manguo, yeye pia anakuja kuuza nguo hapo mbele, anafungia watu hawawezi tembea. Tukiwaambia watoke, kuna wale wanasema kwamba tunadhulumu. Let's do the right thing, whatever it takes, we must do it. Wale wenye ndio sympathizers, just sympathize with them by giving them an alternative and advising them to do the right thing, not to sympathize with them. You tell us to allow them to continue breaking the law. That's the one we are not going to allow. Order is a must in the city. Kwa hivyo wale ambao wamesema kwamba tunawadhulumu, nataka kuambia hivi, kama kuambia watu wafanye the right thing ni kuwadhulumu, waende mahali wametengewa backlane ni kuwadhulumu, let us do it. One day you will celebrate us for doing the right thing.